Nitakwambia.
Kitu gani?
Utataka?
Sasa nitatakaje wakati sijasikia ndio kuniambia? Niambie kwanza afu.
Na niambie utakubali?
Ndio niambie kwanza nijue kitu gani.
Unasema nataka kupeleke
Wapi?
Forodhani.
Wapi? Forodhani unapajua? Oh, ipo wapi hiyo Forodhani?
Asa unanicheka nini?
Sasa mbona umenuna? Ah, uko Forodhani unapajua. Forodhani kwanza ipo wapi? Alafu kwa Forodhani tukafanya nini? Maana kwanza unataka kunishangaza.
Forodhani
Ah, haya.
mjini.
Mpaka ufikirie.
Ah, iko mjini bwana.
Na mimi nishaona naenda kupotezwa. Yaani upajue mpaka ufikirie. Ah. Haya tunaenda kufanya nini?
Makangale, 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 wachawi wanimenyea mwanangu ule pale, mwanangu mmoja akiruka kibambaua. Makangale, makangale, ah, makangale, makangale, ah. Wachawi wanimenyea mwanangu yule pale, mwanangu mmoja akiruka kibambaua, mwanangu ah.
Mimi nataka tukaangalie makachu. Yaani tukaangalia wale vijana wanaoruka makachu, fyo, chupu hiyo wanaingia kwenye maji. Alafu nataka tukifika mle niwaambie wachore lile bango. Kama wanavyosema nai welcome to Forodhani, wanachupia chupu. Hapo nitafurahi sana.
We. Kweli?
Ehe.
Basi tutaenda.
Tenda.
Tunaenda.
Kweli. Mdanganyi lakini.
Eh, sinakwambia lakini tutegee baba hayupo. Sasa baba mkorofi.
Eh.
Tutegee siku hayupo, anachelewa kwa yeye anarudi usiku.
Basi haya.
Tunaenda sema mapema afu tunakurudi.
Vipi tena?
Unasinzia tu na we. Vipi kalale ndani?
Kale ndani na wewe unatoka?
Ah, mimi ndo natoka sasa, naenda zangu safari yangu.
Haya.
Nilijua mtanena zamani nilibaini, na ndo nikaja kwa mapana kuja kukusikizeni. Mna kazi kubwa sana nyinyi ilo afikeni, hamna atalamana uzushi na ufatani, hamna atalamana uzushi na ufata. Tararara tan tan tararara tan tan. Tararara.
Ami, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ami, vipi hali?
Ah, salama.
Kwema?
Kwema mpaka sasa.
Haya, huu mkono.
Haya. Mkono naona ngoja kwanza kae hivi. Sogea huko. Haya.
Haya, vipi?
Naona nakuona kunkaa sana pale niangalia angalia. Au ngine wakulima eh?
Ami mimi si mgeni wa kulima.
Aha.
Lakini
Aha.
ami nakuja hapa na shida.
Eh. Unavyoonekana tuna shida kote sengeleka hivyo.
Na sina shida ya pesa wala sina shida ya mpunga.
Eh.
Maana mimi sikwache.
Eh, sawa, nakujua.
Mimi nakuja hapa
Aha.
na matatizo. Hivi unavyoniona mimi sina raha hata kuvaa viatu.
Wewe una matatizo, mtu akikuona tu akujua kama una matatizo.
Haya sasa, ami mimi shida yangu kubwa na kaka yangu waumwa.
Mhm.
Humwa katena nguo katika.
Mhm.
Na kaka yangu waumwa tena yu hali mbaya.
Haya, sumbuliwa na nini?
Hana chengine kinachomsumbua.
Basi haumwi.
Ila kikubwa zaidi watu washamuona.
He.
Nikikwambia watu washamuona si kama washamuona kama ninavyokuona wewe, watu hujanipata kunifahamu.
Nakupata. Ah, basi nakufahamu.
Ni?
Nafikiri uko Forodhani, si mpite wapi?
Ah! Bana unaanza kuniboa sasa. Sio upite wapi kitu umesema ipo mjini, sio upite wapi vipi? Nitagairi, nimekubali nitagairi.
Ah, useme hivyo. Sijai kwenda ndo maana. Lakini naweza nikaulizia ulizia watu mpaka tukafika. Zanzibar hupotei hasa.
Eh.
Unguja hii hupotei hata kidogo. Unaweza ukaulizia mtu akakupeleka mpaka pale.
Basi mimi nitakuongoza, mimi napajua.
Nasema tu nataka kwenda kwenye makachu.
Mimi nakwambia nitakuongoza, mimi napajua. Wewe si upajua.
Wewe ndo yaani wewe ndo unaongeza mie.
Kweli hivyo? Ah, kama hutaki basi.
Ah, salala.
Tukazane, ujue baba sasa hivi atarudi wewe.
Haya.
Tukazane tuharakishe.
Nimesema sherehe leo.
Ah, sasa ndo mimi kasharudi, unajua ratiba zinabadilika. Hata msaidie.
Ah?
Msaidie.
Msikie baskeli?
Ete. Eh, siwezi.
Ah, sio kweli. Sema wallahi.
Bana, nipe basi nitakuachia. Nimekwambia nikusaidie alafu na nini? Wewe nisaidie. Nitaiacha. Nitakuwa sikusaidii. Tunapita hapa. Tunapita hapa. Ah.
Siamini.
Mimi nakukimbia.
Nai.
Twende tu bana. Nitaiacha ende zangu. Ah.
Haya twende.
Mpaka kuendesha najua.
Eh?
Ingekuwa sio hili ningekupakia hapa tukaenda.
Mjaribu basi.
Ufai?
Kuendesha.
Ah, sasa ipo hili. Twende bana.
Nishakusikiliza kaka yako aumwa. Wewe ulikuwa unataka vipi?
Sasa uwezo wa kumponya we huna.
Kweli mponyaji ni Mungu tu peke yake.
Ehe, huyo ndo anajulikana. Sasa ni huko ninakotoka, nafahamishwa, naambiwa pita hivi na bonde ya mpunga, bonde ya mpunga.
Aha.
Ukienda hapo kwa mbele hapo pana fundi mmoja ni hodari sana, lakini mimi sipajui huku, mimi ni mgeni.
Sasa wewe wataka fundi wa kuchonga, wataka fundi wa kufanya nini? Mafundi hapo wingi.
Kama mimi nitaka fundi wa kuchonga, ningeenda zangu amani za watu uwe pale. Pana mafundi wazuri sana, lakini mimi ninakuja ninakwambia nina mtu aumwa.
Sasa pale hapo wingi.
Mtu si penseli kama kachongwe. Nikikwambia nina mtu aumwa ujue hali mbaya na hunkuwa katika mwaka saizi. Ah.
Sasa nishakupata wewe.
Mimi hujanipata.
Wataka fundi.
Si nakwambia nitaka fundi.
Fundi wa kufanya tiba.
Ndo fundi wa kujenga ni mjenzi yule, si fundi.
Sasa kumfika.
Hapo ulipo fundi unaye.
Fundi.
Hapo ulipo fundi unaye.
Sasa wewe ulikuwa unataka nichukue maamuzi gani?
Wajua wewe mwanamke na wajua kama mimi nakupenda.
Najua, ila wewe tatizo ni wewe, kila siku unajipanga.
Ni kweli sijakataa, lakini mambo mazuri hayataki haraka.
Hayo mambo mazuri ndio yanahitaji haraka haswa, kwa sababu kila kizuri hutamaniwa na wengi.
Najua vizuri vo mie, lakini wajua mimi na wewe tuntoka mbali, tena tuntoka mbali sana. Halafu tu atoke mtu nzembe nzembe akuchukue. Ah, mimi sikubali tena, sikubali. Nitahakikisha Hadija ili jambo nitalisimamia haliwi. Ah, vyote nilivyohangaika vile, halafu mimi sikubali kwa hili. Fanya vyovyote ili jambo lisiwe. Ushasikia?
Hata mimi sitaki hata itokee hivyo, lakini niachie mimi mwanamke nitajua nafanya nini.
Haya.
Kama weshapewa, kama hawajapewa, sasa hivi naungana na wewe, huolewi. Na mimi ninasimama kidete, huolewi.
Sasa fundi wewe, fundi mie.
Mie nina fundi wangu ananifanyia hiyo dawa. Shafahamu eh? Kwa maana hiyo wewe kuntaka fundi nisubiria pale, mimi namaliza hivi jambo changu hapa.
Sasa kwa kufupisha huu muda, mimi naona nikusaidie ili tumalize haraka haraka twende, maana mimi nishachoka.
Haya, si mbaya.
Nishachoka na uguliwa.
Si mbaya, lakini
Na kusaidia na nakuahidi hili jambo kama litafanikiwa wewe mwenyewe utafurahi.
Na mimi nakuahidi jambo lako litakwenda sawa.
Basi haya, na tena akija akipoa kake yangu, miezi ndevu na sharubu lazima nzinyoe hivi.
Tuaminiane. Maana zinkaa vibaya.
Maana zishakuwa nyingi zinkaa vibaya.
Si nyingi zinkaa vibaya sema.
Nakaa kama jiwe lilota mwani.
Kama hili. Koa.
Haya, ngoja nikusaidie kidogo.
Au kidiji. Pangilia pangilia huko. Wanaona vile kupangilia? Maana si nzuri bwana.
Ujisikie na wewe mtu, ujisikie na wewe una mume anakujali, anakuthamini. Unisikia? Usiwe na wasiwasi mke wangu, mimi mpatacho hichi, mpatacho hichi, kwamba wewe urizike na maisha ukae na mumeo vizuri.
Mvundo huyu kana kurubuni vipi we mpaka ukamuona bora huyu kuliko huyu mumeo? Na huyu ndiye akushughulikia kila kitu, kana kutoa kwenu kivazi, malazi na mambo yote, dhamana ni yeye.
Ukisikia watu wanaingia kwenye mapenzi, si kama anaingia mtu mmoja tu, ni watu wawili, na mapenzi yao yapo ndani ya moyo. Huwa wanapendana kwa kulul hali, na wala usije ukafikiria mapenzi yale ya vijana ya kuweza kutamani tamani. Mapenzi yenye heshima, mapenzi yenye ubinadamu na mapenzi yenye kujaliana.
Nisamehe. Nimekosea sana, msamehe mume wangu. Mume wangu, sirudii tena mimi. Najua nimekufanyia matukio mengi tu hayastahiki kufanyiwa binadamu, lakini umenivumilia.
Mimi naumia, tena naumia kama unavyonyoshwa vidole wewe, na mimi huko nje nanyoshwa vidole kama wewe.
Mimi kama unavyonijua rafiki yangu, yaani mimi kila kitu ambacho nakifanya basi huwa naweka pointi, najua nini nafanya. Sawa sawa. Kwa hiyo mfumo wa hizi pesa ambazo tumepewa huu ni kumtafutia huyu mwapa.
Sawa, kama tukipata mtu ambaye atatupa information nzuri, basi tunawezekana tukafanya hichi kitu kikawa chepesi sana.
Na tunaanza wapi kumtafuta tafutia?
Hapo inabidi tutafute mtu ambaye anaweza akatupa maelekezo.
Hey, hey, hey. Sorry bro.
Tumuulize
Mshikaji. Ah, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Vipi shwari?
Shwari.
Kama kawaida.
Wallahi kama kawaida.
Bwana, sisi ni wageni hapa, tumekuja hapa, kuna mtu tunamuulizia. Kwanza kabisa watu itambulishe. Mimi naitwa Shaweji na mwenzangu hapa
Naitwa User.
Yuzari.
User.
User.
Yuzari.
Anaitwa User. Sasa mimi ni mara yangu ya 4 nadhani kufika hapa, na mjomba wangu anaishi mitaa hii. Lakini lengo si kumfuata mjomba leo. Kuna mtu ambaye tuko tunamtafuta. Sasa nadhani tukuelekeze hivi, unaweza ukatusaidia saidia kama ikiwezekana. Sasa
Vipi kwenye biashara yako inaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwa sababu nimekaa nimetafakari na nikaona kwamba ipo haja ya kukusapoti ili uweze biashara yako iweze kuwa kubwa zaidi. Ila ninachokuomba nitakusapoti, ila kuwa serious na biashara. Najua biashara hii utapofanya ukipata vijisenti vyako vidogo vidogo vinakuwa vinakusaidia wewe mwenyewe kwa shida zako ndogo ndogo. Kuna mambo mengine haupaswi hata kuniambia mimi, unaweza tu mwenyewe ukayatatua. Unanifahamu eh?
Ndio.
Sawa, hamna shida. Ila mbona sijakuzoea hivyo? Yaani una mabadiliko sana. Sijakuzoea hivyo, nimekuzoea kwamba ukae hapo simu inaita, SMS zinaingia. Vipi, mbona umeshtuka? Kuna tatizo?
Kila linalotokea ujue Mungu amelipanga. Na ukijiona una matatizo, basi ujue kuna wengine wana matatizo zaidi yako. Na pia ukijiona una furaha, basi kuna wengine wana furaha zaidi ya ulionayo wewe. Si vizuri kuwa katika hali kila siku, unakufuru sasa.
Bado wewe mtoto mdogo, dunia hujaijua, huwezi kuijua raha ya ngoma hadi uicheze.
Usiseme hivyo dada.
Sasa nataka nisemeje? Nimepoteza mume wangu, nimepoteza na mtoto wangu kwa upumbavu wangu mwenyewe. Niache nicheze ngoma yangu.
Ni sawa dadangu, lakini muda bado unao. Haijawa mwisho wa maisha yako. Tafadhali mwache.
kuna kijana fulani tunamtafuta, ni mnene mnene hivi, mweusi mweusi, mnene mnene hivi mweusi. Yaani ana miondoko fulani na kitembea ile kama dundika dundika fulani hivi, kitu kama hicho.
Tabia zake kidogo za ukabaji ukabaji hivi. Mwizi mwizi, si unamfahamu?
Kabaji kabaji.
Mkabaji mkabaji, yani sio kabaji kabaji, ni mkabaji mkabaji yani.
Kabaji kabaji,
Ah, kumbe ni nkabaji nkabaji akaba. Yukoje labda nijue zaidi.
Ni mnene, ni mnene, ni mnene kama mfupi kiasi.
Ah, nene. Hata video nakumbuka bado niko nayo.
Nikutumia.
Hebu
Hebu nionyesha yukoje huyo. Ja.
Hakuna tatizo.
Hamna tatizo. Sawa mke wangu, lakini kuwa makini. Asante, mimi nimefurahi.
Haya, mimi nenda na pilika zangu.
Sawa, hamna shida. Ila usichelewe sana, nahitaji urudi, napenda kuwa karibu naye.
Haya, sawa, namaliza sasa hivi.
Haya, simu iko wapi? Ipo chaji? Simu ipo chaji ndo uzime simu?
Simu imezima chaji bila ya kujua.
Na 100% kwa yule mwanamke yule ambaye alompora ndio yule ambaye mimi alonipora. Sasa kwa hiyo mimi mwenyewe pia nina jealous naye yule mtu.
Sana. Sasa zogozogo la nini? Unanifatafata, unataka kitu gani?
Kaka, na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani? Unataka kitu gani tena? Au ndio ushaanza maneno maneno yako?
Yaani wewe kakaangu kila siku, yaani wewe kila siku mambo yako ukali ukali ukali. Huna hata lugha nzuri ya kuongea na mdogo wako. Ah ah. Yaani nilikuwa nataka nizungumze na wewe kwanza.
Kitu gani?
Sasa kaka, kwanza mimi nataka uniambie ukweli. Huyo mtu alokuja kuposa kaja kweli ama vipi? Mbona sijaelewa. Hebu niambie kakaangu.
Mesha kukutania kwani?
Ah, na hiyo posa mmekubaliana shilingi ngapi?
Kuhusu posa wewe usimind. Si unajua hata amesha kupanga vizuri, nimekuelezea vizuri kule, au hujanifahamu tena?
Ah, mimi sijakuelewa.
Wewe juzi kati tu nimekuelezea kule tena nawe unasahau sahau ovyo.
Uliniambia 200.
Unajua kama mimi nakukubali. Na alafu tena masuala mengine unaongea ongea ndo nini sasa?
Sasa kaka, sikiliza.
Ah, ongea.
Mimi huyo mtu simtaki. Mimi nina mtu wangu.
Nimefurahi mdogo wangu kwa maneno yako mazuri. Yanarejea.
Basi tena usiendelee kukumbuka basi.
Nakumbuka mbali mdogo wangu. Mume wangu kanipenda tu, hajawahi kunichitia hata siku moja. Mimi upumbavu wangu uliosababisha mpaka nikamchiti mume wangu kwa ujinga tu.
Dada, basi usiendelee kukumbuka. Muda bado nao basi.
Naumia mdogo wangu. Mume wangu atanisamehe tena.
Dada, tafadhali hemu acha utoto bana. Dada, muda bado nao, hemu acha. Utakaa hivi mpaka lini unafikiri? Usiendelee kukumbuka.
Du!
Unafahamu, si ndio?
Sawa.
Hicho kiwembe.
Anjo, sogea hapa, sogea hapa.
Hicho kiwembe.
Sogea hapa basi kwanza.
Nyie mwataka kuja kuni
Kwa kumjua, sogea hapa.
Mpe zawadi.
Ah, hapo sawa.
Kwa kumjua. Kwanza
Hapo tutaendana.
kwa kumjua.
Eh?
Sasa naomba tupe information nzuri kuhusiana na huyo, anaitwa nani?
Mhm.
Anakaa wapi? Tunaweza tukampata wapi?
Na pindi ukitufahamisha vizuri na tukimpata, basi kuna zawadi nono tutakupatia, si ndio?
Eh? Ah, usifanye masiara.
Hebu mwongeze.
Ilo ndogo sasa. Wajua mimi ngwambie jambo moja. Huyu kijana hafai hapa kijijini. Maluni, ni afiriti, mhabisi. Yaani ukimpa shingo tu kashakumiza.
Hivi unaweza ukatuambia labda jina lake, sehemu anapoishi?
Hilo jina lake tu kuwatajia. Kuwatajia hilo jina lake tu mweza mkakimbia hapa.
Nani?
Huyo aitwa Ubaya.
Baya.
Aitwa Ubaya? Kwani wamjua?
Hebu subiri kwanza. Umesema anaitwa nani?
Aitwa Ubaya.
Unaweza ukataja jina la baba yake?
Ubaya.
Hebu muongeze kwanza atatupatia.
Ubaya. Makodinda. Makodinda huyo. Anaitwa Ubaya Makodinda, Makositamina.
Na ni wapi anakaa?
Sasa hapo mwataka niuza. Sasa hapo
Sawa sawa. Okay, poa poa.
hii pesa itakuja nitapikia koni.
Poa. Poa. Hamna shida, hamna shida.
Cha sina sekondari hapa tuseke usiku.
Cheki, subiri. Amuoneke namba yako ya simu.
Usije
Unasemaje? Unaongeaje wewe? Una mtu wako? Na huyo aliyekuja nani? Alimleta nani? Wewe si ndio umekaa vichochoroni huko? Unamwambia oh, njoo nyumbani. Wewe ulijua kwamba hatokuja? Wanaume wote sio waongo, alafu usituchukulie boya boya, unajua. Mimi nakwambia kila kitu. Unapokutana na vijitu vyako huko, mwelezee vizuri, na mimi nikija nikikufuma na watu wako wengine mimi siwaelewi, nitakuja kukuzingua. Sijui umenielewa? Nakwambia vizuri. Huyo aliyekuja umemleta wewe. Sijamleta mimi wala hajamleta Faza. Wala hajamleta Faza. Mimi nakwambia kweli, pure yani.
Sasa sawa. Ila jua tu kama huko ninapoenda kuolewa nenda kukaa mimi. Haendi mtu mwingine yoyote na shida ataja kupata mimi.
Shida utaenda kupata wewe.
Yaani sijui hata nianze vipi. Sijui hata nimwombe msamaha design gani anisamehe mimi yule mwanamume. Tatizo nimemfanyia mambo mengi. Mbaya zaidi kumchiti na rafiki yake. Hiyo ndio inauma. Laiti ingekuwa umefanywa wewe ungejisikiaje?
Ni sawa, lakini ameshapita tayari. Na vizuri umegundua kosa lako.
Bado hajapita mdogo wangu. Kwa sababu yule mwanamume namfuataje? Mimi naumia hivi, yeye kapitia mangapi? Kapitia ugumu gani?
Hapana dadangu, basi tena. Sasa unafikiri utakaa hivi mpaka lini? Hali inakurudia rudia mpaka lini?
Kama alivyoondoka mwanangu, bora na mimi alikuwa Mungu anichukue.
Hapana, usiseme hivyo. Tafadhali dada, hebu acha. Mimi bado nakuhitaji dada, usiseme hivyo.
Sina thamani tena kuishi hapa duniani.
Unaongea nini? Hem, nyamaza basi tena. Dada, basi. Niahidi hutakumbuka tena. Niahidi hutakumbuka tena na sitaki kusikia ukiongea chochote. Tafadhali usiongee chochote. Nakupenda dadangu.
usiku 06 79 78 54 96. Bwana mkubwa.
Ila subiri. Ila mtu yoyote ambaye atakuuliza kuhusiana na sisi, kama kuna mtu alikuja kukuuliza, please
Hilo limeisha. Hilo limeisha kwa sababu mimi najua kutengeneza kazi na kutunza mdomo wangu. Kwa sababu mdomo hapo usije ukaniponza. Ni mwanijua.
funga mdomo.
Nyie mwanijua.
Ila ngoja. Tunahitaji ushirikiano wako bro.
Bana, hilo siwezi kuangusha hata siku moja kwa sababu mie mwenyewe alinipiga pongi la dude la shanguru sijui akitaka nipe kutoa viungo vyangu vyote.
Usituangushe.
Nilikwenda hospitali nikakaa mwezi nzima.
Pole sana bro.
Mimi nishapoa, lakini kwa hilo wala msio na wasiwasi.
Basi poa, hamna shida.
Tumeonana tena.
Okay.
Karibuni tena, mkija msisahau kuniulizia Mpemba mmoja. Hapa kijijini mkiuliza tu Mpemba mmoja ndio mie.
Okay, poa.
Tumeonana.
Sikiliza kakaangu. Mimi nishasema siolewi.
Unazungumzaje sauti kali kama hivyo?
Siolewi kakaangu.
Mimi nani yako? Sasa tena kuolewa utaolewa. Mwanamume uliomleta ndo huyo huyo, hakuna mwanamume mwingine. Mimi ndo nishakwambia hivyo. Sijui umenielewa? Na hela zikija kama nilivyokupanga. Sasa leta mambo yako tuje tuharibiane siku bure.
Kaka, mimi nishasema siolewi.
Alafu wewe nishakwambia kitambo, unajua, usinipandie kichwani. Sijui umenielewa? Usinipandie kichwani au kwa kuwa unajikuta unapendwa pendwa sana na dini kubwa. Wewe nimekwambia kitu gani? Chunga mdomo wako Dida.
Sawa, nitachunga mdomo wangu lakini mimi siolewi. Nishasema siolewi.
Wewe alafu Dida nitakuharibu unajua, nitakuharibu.
Endelea kuongea ongea hivyo hivyo. Alafu kama vile na wewe bi mkubwa, mimi wewe mimi nakwambia chunga sana. Na alafu wewe bi mkubwa mimi nitakuja kukuchaneni nyote wawili. Na nitakwambieni. Wewe mtu unamleta mwenyewe alafu unakuja kutuletea maneno maneno na mtu wangu na mtu wangu. Subiri nije nikufume naye sasa. Utanielewa.
Basi kama wewe waumia, mimi Hadija kumpa yale mapapai. Takuwa nampelekea mabungo.
Mabungo hayo wapi?
Tayazika popote.
Subhanallah.
Nini? Sa. Nani huyo?